Yanga Day ile wiki ya Mwananchi, nadhani inawezekana hatukuiona Yanga ya Gamondi.
Yanga Gamondi, eh?
Kuna Yanga ya Gamondi ya tofauti.
Wewe.
Na ni kwa sababu kuna clip moja nimeiona ya mazoezini Avic. Ina trend sana, imetrendi sana jana. Hata mimi nimeipost kwenye page yangu. I think ni mmoja kati ya walimu ambaye anapenda sana timu yake icheze kwa kasi ya hali ya hatari sana. Intensity ya hali ya juu sana.
Yaani wakifanya sako la nyani lile naitwa ni hatari.
Yani intensity ya hali ya juu sana. One touch football, unagusa unaachia, unagusa unaachia mpira Kwa uharaka sana.
Tena kwa uharaka.
Yani ukitazama ile clip utajua namaanisha nini. Kwa hiyo kama unacheza na ule mstari mnyoofu namba 10, namba 11 na namba 7 na namba 8 ambao wanakwenda kwa intensity ya hali ya juu sana, unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye ana composure, ana utulivu. Yaani kwamba mashambulizi yakifika kwenye final third, eneo la mwisho, unahitaji kuwa na huyo mshambuliaji ambaye muda mwingi sana yupo kwenye box, atareceive mpira, atatuliza ile tempo, afu atafinish zile nafasi. Ndio pale unamuona Hafiz atakuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye system ya mwalimu. Sio kama tunaelewana? Lakini ukitazama jinsi ambavyo watu wana interchange katikati ya uwanja, huyo Max mwenyewe, Pacome umemuona mwenyewe. Hata kwenye ile clip hata Aziz Ki unamuona jinsi ambavyo amekuwa faster. Unaona kabisa Gamondi anahitaji watu wacheze.